Baba, tunalishukuru jina lako. Wewe ni mwema kwetu Bwana. Pokea sifa na shukurani Yesu. Huu ni muda wako wa neno. Na tunakuwa na muda wa neno la Mungu. Acha sasa tusikilize kwa yale yenyewe umetuandalia. Watoto wako wako tayari kusikiliza. Asante Roho Mtakatifu kwa kumiminika pamoja na kanisa lako. Kanisa la Kipentekoste ni kanisa lililojaa Roho Mtakatifu. Asante Mungu, asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu kwa ukombozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulia chini, tulia chini, tusome neno. Mwambie Yesu Kristo, kaa kimoyomoyo, usitoke kwenye uwepo wa Mungu. Kaa kimoyomoyo ili mwende na muda nao, kwa sababu nyingine sasa mkitoka rohoni mnarudi mkimbilie nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Miminika hapo hapo, usitoke. Neno linashuka ukiwa rohoni na ndio linaingia vizuri. Kwa wale wageni walikuja leo, naitwa Mama Raheli, ama ukiniita Rachel, Rachel, ama ukiita Debora na Bisheko. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda, napenda kanisa hili, napenda askofu na pamoja na mama mchungaji na baraza, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Wainjilisti, watumishi wote, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Walisema hivi, waliotenda kazi ya Mungu wakapokea wageni, hao wamebarikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu kutupa wachungaji wazuri sana. Tuna wachungaji wazuri, tuna askofu mzuri. Uwe nani, yeye kazi yake anakukubali tu. Wewe ushindwe kama utashindwa, lakini Baraza yetu tunaipenda, wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Tunatembea na neno la Mungu. Jumapili nilisema hivi, kichwa cha neno, ukimtumikia Mungu kwa nguvu, ukajitolea, hata ulitenda dhambi atakukubali. Sasa Viswahili viko vingapi? Viko vitatu. Ukitumikia Mungu kwa nguvu, hata ulitendaka dhambi ukaitubu, usiwe na wasiwasi, Yesu anakukubali. Kiswahili kingine, ulimtumikia Yesu kwa bidii, ukajitolea, hata ulitenda dhambi, hata ulitendaka, hata ulitenda dhambi, anakukubali. Kuna Kiswahili kingine, kama ulimtumikia Mungu kwa nguvu na kukujitolea, hata unatenda. Sisemi hata unatenda, nasema kama ulitenda dhambi. Hapana, hata unatenda ukiwa kanisani. Hivi mnaeleweka? Kiswahili viko vingapi? Vitatu. Sasa sisi tuna Kiswahili cha Kongo, Kiswahili cha Tanzania, Kiswahili cha Kenya. Wakenya nao wana Kiswahili chao. Sisi Kongo tuna Kiswahili kama vinne. Basi Balingala wakiongea Kiswahili chao hauwezi ukasikia hata ukiwa Mkongo. Mulumbashi, mtu wa Lubumbashi akikwambia Kiswahili chake hauwezi ukasikia wewe Mswahili wa Nord Kivu na Sud Kivu. Yeye anapokuambia Lubumbashi, kama unaingia kwenye gari anakuambia kumkongo, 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 maana yake uingie ndani ya uingie mgari kule nyuma. Sasa na wewe wa huku Kongo ya huku unasikia kumkongo ndio nini? Kiswahili ni nyama ya tembo, inachanganya. Ndio maana nimerudilia kusema ukimtumikia Mungu kwa nguvu, hata ulitendaka dhambi, hata ulitenda dhambi, anakukubali kwa sababu umetubu. Hapana hata unatenda. Ukishaokoka hakuna tena kutenda dhambi. Sasa ulitendaka dhambi huko, unajutia, unawaza kama uyasamehewa, endelea kutumika, Mungu anakukubali. Ninaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na somo letu juu ya kumtumikia Mungu. Eti tutaulizana kidogo tu, hata sitakupeleka kwenye muda mrefu. Baba yangu, kile kitabu cha Malaki najua na kikariri, wakupe maiki. Juma, mimi naona kama hii wiki tuko na wewe sambamba vizuri kabisa. Kama Mungu angekuhurumia sikubebe kazini kesho, tuendelee hii wiki mimi na wewe. Sawa, malaika wawili wakisimama wakatangaza Yesu na Yesu anakubalika. Amen. Watu wawili wakijitolea kufanya jambo ama watatu, Yesu yuko katikati yao. Ndio maana ninyi mliookoka msione aibu kufundisha kanisa. Wazee wa kanisa na wachungaji kazi yao ni kufundisha nini? Kanisa. Mimi naanza kwanza kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Walawi, samahani, Mambo ya Walawi tulipasoma jana, wengine hawakufika. Mambo ya Walawi 27 mstari wake wa 30. 27 mstari wa 30, mimi naanza kwanza kusoma hapo.
Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30, nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma baba.
Tena zaka yote ya nchi,
Zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi,
kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi,
kama ni matunda ya nchi, ni ya nani?
ni ya Bwana,
Ni ya Bwana Mungu, ni takatifu kwa Bwana.
ni takatifu kwa Bwana.
Twende baba, soma,
Nisome tena.
endelea kushuka sasa.
Aha. Na kama mtu akitaka kukomboa
Kama mtu ukitaka kukomboa sadaka yako,
chochote cha zaka yake,
juu ulileta mahindi, ukaona mahindi una njaa, toa pesa ubakiane ile mahindi.
ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Maana kwa ile zaka utafanya nini? Utaongeza. Twende baba. Soma.
Tena zaka yote ya ng'ombe
Zaka yote ya ng'ombe
au ya kondoo, kila apitaye chini ya
au ya kondoo, Wanaiba. Ndio wakaniambia hivi, ninyi mnaolima, mnalima kama shamba, wenyewe hawaleti mbegu wakati mavuno ya kwanza, mnanielewa? Mkasogelewa waombee msamaha, kuambia Mungu wasamehe, waanze upya, wataanza leta mbegu ya nini? Mbegu ya nini? Ya mashamba. Hivyo ndio waliniambia. Hivi naeleweka? Na wale wenyewe wanafunga mang'ombe, kuanzia leo nendeni mjifunze, leta ng'ombe ya zaka.
Amen.
Leta kondoo ya zaka kwa mafungu yako, utaona vyenye Mungu atafanya. Mungu ananiambia kwanza, mchungaji anaombaomba, hawa ni waongo, hao ni wao wanaomba, wananiambia angalia hao namna wanadanganyana. Bado wanakuombea baraka, wanakupaka mkoshi. Mungu tunaombea mvua inyeshe, watoto wako namna unawajua, wanawajua mimi na ni wizi. Tuogope Mungu. Ogopeni Mungu. Mungu alikupa ng'ombe, leta. Unalima shamba, leta mazao ya kwanza. Kama umevuna mifuko 10, mfuko mmoja ni wa nani? Ni wa Mungu tu, unaendelea kutumia. Mungu atusamehe. Mnanielewa hapo? Amen. Tumikia Mungu kwa nguvu, atakukubali kuwa kama wenzetu wa zamani. Amena. Uwe kama na watu wa zamani. Baba, unaweza ukaenda pale kwa kile kitabu ulisoma jana, Malaki ngapi?
Malaki 3
Mstari wake wa ngapi? Wa 8 mpaka unashuka. Baba, utakuja kunisomea na wewe kitabu cha nani ya Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza.
Malaki 3 mstari wa 8 kwa jina la Yesu.
Inasema nini? Amina.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Nyinyi mnamwibia Mungu.
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Mnaendelea kusema tunakuibia kwa namna gani? Niseme kidogo hapo, mtumishi simama kidogo. Mimi nikwambie siri. Katika utoaji si karama. Kila mtu wajibu yake ni kufanya nini? Kila masikini, kila asiye na kitu, toa. Leta sabuni ni sadaka. Mnanielewa? Leta mafuta ni sadaka. Kila wajibu wa mtu mwenda mbinguni. Hao wachungaji wasiwadanganye, wanawaogopa. Mimi nitakuwa nawatobola masikio kama haitoboki natoboka na maombi niko napanda mlima kuomba. Mpaka hiyo masikio yenu itasikia tu kama shetani alikalia. Mpaka muielewe tu. Siwezi nikakubali uende jehanamu kwa sababu ya utoaji. Kama uko Mkristo, uko wake mtoaji, hautabarikiwaka na mbingu hautaendaka. Hata unaimba, hata unahubiri, hata mimi niimbe hapa nikawa mhubiri, sina mbingu kama sitoi. Ninatubu, ninatumika, ninaimba, ninahubiri, ninatoa, mbingu ninaingia. Tusidanganyane. Na hakuna wengine watakufundisha, wale hawatakufundisha, akatoa kifuani. Watumishi wa makanisani hawafundishi, wanaogopa washirika. Sisi ndio wahubiri, tunaponda, tunakanyaga, tunachoma, tunarudia. Wao ununo, ukasirike, uhame kanisa, lakini Yesu atakwambiaka bali kufundisha. Hakuna kuogopa watu. Leta mazao ya ng'ombe, ng'ombe zako. Kama unasikia sauti ya Mungu leo, tii sauti ya Mungu. Nimeona leo zaka nimeiona, watu mmesogelea. Hiyo ndio kanisa la sasa. Mnaficha ficha ni uchawi. Wa kwenda kwa waganga wa kienyeji ndio wanaenda kwa wanaficha ficha sadaka zao. Mnazionaka za waganga wa kienyeji. Hamnaka wanauza ng'ombe kimya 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 na wanaenda. Wewe ni mganga wa kienyeji? Uko huru. Hivi ninaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Unajua michango inatumika wengine wanatoa. Unajua vile? Unajua hii kusema tunasema tutajenga kanisa, mimi natoa hiki, huyu naye anasikia. Na mimi natoa hiki, huyu anasema. Na mimi natoa hiki. Kuongea kunatumaka kunaleta msukumo wengine kutoa. Lakini kanisa changa wakiongea vile, hapana, huko mchanga kiroho. Kanisa changa ukitoa vile, mimi natoa kimya kimya, huko mchanga, kanisa liko changa. Kanisa lenyewe haliko changa, wote Tusome sasa.
Amen. Mmeniibia zaka na dhabihu,
Mumeibia Mungu zaka na zabihu.
ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Mumelaaniwa kwa laana. Wewe unayeambia mwingine usitoe, bali wachungaji watakula, uko mwongo, wewe ni muuaji mkubwa, mwenda kuzimu. Unayeambia mwingine mnatoa toa kwa nini? Unakuwa na kakikundi kakini. Wewe umelaaniwa kama utatubu. Wewe kama una vya kutoa, kaa kimya, wa kutoa waende mbinguni. Kwa sababu utoaji ndio mlango wa kwanza unafungua paradiso. Ndio mlango unafungua baraka za mtu kama hujui. Bwana Yesu asifiwe. Kama uelewi kutoa. Tunaona mimi nimependeza hapa. Ningekuja na manguo za chini chini, watu wangenicheka. Huyu anakuja kuomba. Lakini mshirika mwenyewe amenivika, mbingu zinamkubali. Ninyi hamjui. Siku moja mimi naenda ubiri, nasema hiki kidonda nikivaa nguo na inalowana, kidonda kinachafua. Hivi hapa kinaanza jana nitoka kama niisha lowana mpaka nikashindwa kunywa uji. Na kidonda kinavuja maji mpaka manguo zinachafuka. Nikasikia hasira siku moja nikaenda ubiri na tuma nguo twa hovyo hovyo. Mungu akaniambia, "We, vua!" Nikasema si kidonda, vaa vizuri kama kitavuja, nani anasahau kama una donda? Vaa vizuri, wasiende ku madhabahu na huo mavazi wako wa ueleweke. Wataanza sema wewe unaenda unaomba watu. Unaenda vaa tumanguo twa kuombaomba. Kusudi watu waone wewe una njaa. Lakini ukivaa vizuri, wewe ukapendeza, watu wataona huyu hana njaa. Kiatu anapigilia vizuri. Gauni kitenge anapiga vizuri. Huyu yuko vizuri. Huyu hakuji kuomba kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia vaa vizuri kanisani. Sisi huko unakuta Waha, unakuta Wakuria, unakuta hawa Wasukuma, anavaa vizuri, analeta kanga, anaweka juu. Gauni nzuri kakanga juu. Kakitenge na aliwaloga. Ndio wanasema sema walokole ni ba maskini. Hakuna mlokole maskini. Mlokole na hela, piga mikono. Hakuna mlokole maskini. Maskini wanaweza kapendeza pendeza hivi. Hivi mnapendeza pendeza kama malaika. Mwenye ataingia makanisa atasema ile kanisa ni ya watu wenye hela. Mko vizuri? Kisha mnaambia mko wa masikini, kanisa litawashinda kujenga na mko hivi kweli? Mko vizuri. Mwache kujiacha nyuma. Ukiona tu makanisa tunaenda tunajenga makanisa makubwa, unaweza ukalia wewe wa hapa. Kibaya mtembee, mtembee muangalie kanisa linaanzisha kujenga, watu wana maisha ya chini. Lakini wanajenga kanisa. Kisha nyinyi watu wa hivi, angalia wa mama na wa baba na vijana namna wanapendeza, nyuso ziko nzuri nzuri. Mnashindwa kujenga kanisa nzuri yenyewe mtaingia mo. Naambia mwenzangu nikubebe kanisani kwetu. Akiingia kuna watu wanasali tu kanisa nzuri. Unadhania mbunge akifika hapa ataingia mpaka kanisa? Mbunge wa kitaifa wa Tanzania. Mbunge anaangalia kwenye kanisa ziko nzuri. Weka hiyo kichwani. Jengeni kanisa. Sisi tuko kule Kongo, kuna kanisa zingine haziingiwe. Kuna kanisa zingine mabunge zote wakitoka Kinshasa wanatoka Lubumbashi. Hizo kanisa ni Wakristo. Unaona wanaenda ingia kwa hizo makanisa ya magorofa. Zote unakuta wabunge wanawekea viti vyao hapa. Viti vizuri, hapana humu vitu hapa. Pambeni kanisa. Mabunge akifika Bunda, Wakristo waingie wapate nafasi ya kukaa. Na bunge akiingia nasema na mimi sisi makanisa yetu yanajengwa na mabunge walio kwenye viti. Wakija kuingia kanisani, hata mkatoliki anakuja kusalia, hapana kanisa liko nzuri. Nakuta ujenzi. Na mimi naacha hapa ndawaletea mamifuko 200 hapa ili mjenge. Naona mko vizuri. Anzisha kitu ili wengine wakuone, wakusaidie. Sasa hapa hakuna msingi. Na mwenye atakuja hapa haoni msingi, lakini ukianzisha msingi na mwenye atafika atasema hapa kuna ujenzi, tufanye mradi, si ndio? Anzishini msingi. Mimi hapa nishatoa hela zangu na mwingine najua na yuko natoa, hakuna kulala. Mimi hapa nishamaliza deni. Uniambie natoa wapi? Mtu anapiga simu mama Ale, niambia Mungu sitatoka hapa. Ni kama wewe ndio uniambia tujenge kanisa, sitoki hapa na hizi pesa 200,000 sijaziona. Sitatoka. Kama ni wewe nikupimia hapa hapa. Sitaki niende na deni ya watu. Nilipoomba vile, mtu mmoja ananiambia sema Mnari, tunasikia kama nikutumie zaka yangu, upeleke kama ni ya ujenzi.
Wanapaswa kushiriki pale. Baba, endelea kusoma.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
katika nyumba ya Bwana muwe chakula,
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
mkamjaribu Mungu kwa njia hii.
asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Aha. Munipime muone kama sitafungua madirisha.
na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ndiyo
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
yeye anayekuja kula vitu vyako
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu,
na mazao ya ardhi yako kwenye unalima,
wala mzabibu wenu
wala mzabibu umepanda mbegu zako
hautapukutisha matunda yake
hazitaangukia chini mpaka zitakomea pale juu.
kabla ya wakati wake katika mashamba,
Ndiyo Mungu atalinda mashamba, mulete.
asema Bwana wa majeshi.
Amen. Mnanielewa sasa? Wewe unayekataa kuleta mazao. Hivi kweli kuna mtu analetaka mazao wakati muda mnaulima na mnavuna? Mnaletaka? Mnaletaka? Mpe mwenzako mkono, mwambie hivi kama unaletaka mazao, lakini usiseme uongo, ubarikiwe. Mwambie hivi. Mwambie. Mwambie aliye karibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Zaka inahitajika katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Hiyo ndio kweli. Leteni mang'ombe. Kama hivi kanisa tunasema punda ina ng'ombe. Mko mnashinda na makanisa kwenye mmezaa. Mnazaa makanisa inawapita nyinyi. Sisi kule tunapinzana. Sisi Kongo tunapinzana, tukaenda mmoja kaenda kaingilia kanisa lingine akaona liko vizuri, anakuja kwa mchungaji. Mchungaji, nimeingilia kanisa fulani, wako vizuri. Sisi hatuwezi kuwa na makanisa karibu na wenzetu wamejenga. Sisi kwenye tunajenga gorofa ni kumlima mjini hapa. Kanisa letu liko mlimani. Gorofa za mjini zote zikajenga gorofa. Sisi tuko kamlima. Kanisa kubwa tukasema hata iwe mlimani huko tunajenga gorofa. Washirika wako wananyanyua, wanatoa na kunyanyua mchanga. Wanatoa na kunyanyua masimenti kichwani. Na kunyanyua mavyuma kupandisha. Ndakupigia picha unaona ndaletaka tu kwa siku moja ndarudi. Ndakuletea na nini kuonyesha namna hiyo mlima ipo na bonde namna ilivyo na kwenye kanisa lipo. Mpaka limesimama. Mpaka watu wa mjini wanasema hii kanisa iko huko kwenye bonde, iko pale juu. Inasimama mpaka watu wote wanaliona. Wivu. Nakuta wengine wanafanya vizuri na unasikia wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Zaka zinakuja kanisani kwa Bwana. Na kushauria zaka si zaka za kutegemeza wachungaji. Mnapoleta zaka msiseme ndio posho ya wachungaji, mnawadanganya. Zaka na sadaka ni vitu vyenye vinaenda kwenye kapo, vinaandikwa, vinasubiri mwisho wa mwezi. Banagawa ziende makao makuu, makao makuu na zichukuliwe, zitumiwe wahubiri wenyewe huko nchi ya nje, makao makuu zichukue na zipeleke wa masikini wenyewe wako huko na wajane na yatima, na zingine zijenge hospitalini za makanisa zenu, zingine ndio hizo mnaona aseme na nyinyi mshakuwa na nini na TV, habari maalum. Hii yote ni sadaka yenu. Hawa hawali. Hivi mnanielewa? Maana kama wewe si mtoaji, hauko kwa ile vitengo vya juu. Zaka yako hata iwe ndogo inakula na masikini kwenye wao wahubiri. Watu wanasema tutatoa tena je na zaka tunawapa? Hapana, zaka haiko ya wao. Hao wanachukua nusu, ingine nusu inaenda kule. Kuwapa watu watumishi wa Mungu kuwatengeneza binafsi. Kanisa linajipangaka binafsi namna kanisa litaishi. Hiyo ni halali ya nini? Ya kanisa. Tuko pamoja? Hiyo ni mipango ya kanisa sasa. Kanisa itakuwaje? Sisi sadaka na zaka vinasubiri mwisho wa mwezi. Na shukurani hii mnasimama hapa na mshukuru Mungu ameilinda. Ila haiko ya kukaa kwenye kapu. Sisi inaandikwa iliingia shukurani, lakini ni ya watumishi. Wakitoka hapo nje wanaingia mule, wanawagawia, wanaenda nayo nyumbani, wanakula ile wiki. Hivyo ndio sisi tulivyo. Mnanielewa? Sasa watumishi wenu wanakula je? Kazi yao ni kuhangaika tu mpaka mwisho wa mwezi. Haoni kama mnawaua?
Hivi naeleweka? Mpaka mwisho wa mwezi wapate kale kaangalau. Sisi hapana. Sisi vinaeleweka mpaka kitaifa. Hiyo shukurani wanaposimama kushukuru hapo ni ya wanani? Ni ya wachungaji. Wanaenda hiyo hiyo siku ya Jumapili ndio wataenda nayo nyumbani. Asifike nyumbani anayepiga meno, mke wangu utakula nini sasa? Ametoka kanisani anaenda na ile atakula ile wiki. Lakini ninyi hamna. Sasa watumishi tuwaweke wapi ili watubariki? Si ndio ile inaitwa limbuko? Si ndio malimbuko? Ikishakuja limbuko, si ndio mazao yao? Nao wanakula hali. Bwana Yesu asifiwe. Twende lingine neno hapo baba. Inasema nini?
Wakorintho wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyowaamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo.
Kwa habari ya ile changizo, kila kitu wanapelekeshana, wanashikilia mtu shingoni. Changizo inahitajika, na huyu anayeongea ni Paulo. Tunarudi kwenye vitabu vya Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa muagano la Kale, Agano Jipya ile tunaisoma hapa. Twende baba, soma.
Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Twende sasa. Wewe mtumishi wa Mungu aliye hai, simama pale katikati. Unasomea hao watu. Simama pale katikati yao hapo hapo kwenye kamlima, wale wakusikie. Kwa sababu tunapofundisha watu, watu wanawaza tu tunasema sema, mama Leso naye anasema sema. Tunafundisha misingi ya imani na ya kukupeleka katika paradiso.
Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu. Na kama ikifaa niende na mimi, watasafiri pamoja nami
Wachukue wapeleke wapi?
Yerusalemu.
Si ndio hii nani wanachukua wanapeleka Dar es Salaam? Si ndio kweli? Hii michango ipo tu. Wao vipo si nini? Vipo Biblia. Kibaya usomi neno. Twende baba, soma.
Lakini nitakuja kwenu nikiisha kupita kati ya Makedonia, maana napita kati ya Makedonia.
Ndio.
Labda nitakaa kwenu, naam, labda wakati wote wa baridi, mpate kunisafirisha kokote nitakakokwenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Michango isifanyike na mimi Paulo nishakuwa hapa. Watu niliowatuma wote mfanyishe michango. Kila mtu kwa kadiri anachopata. Kutoa si karama, kutoa ni wajibu. Baba akakutolea wewe haujatoa. Amen.
Amen.
Tuko pamoja? Mnanielewa? Kuna zaka na kuna sadaka. Tusome baba, ukisoma Wakorinto wa kwanza. Samahani, Timotheo wa kwanza. Unaweza kusoma 6:17.
Timotheo wa kwanza 6:17, neno la Mungu linasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune,
Inasema nini? Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa, Mama Recho wewe waagize waambie wasijivune kwa sababu ya utajiri wa duniani hii huu wa sasa. Twende sasa.
wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha.
Ndio. Tuvitumie kwa furaha, twende.
Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema,
Uambie watende mema. Lango la mbingu kukufungua njia upote Mungu, tenda mema ili uwe nani? Uwe tajiri. Kuna mtu anatowaka, alianza kutoa, ako anatafuta baraka, akawa tajiri. Leo watu wanamwambia yeye ni mwenda kuzimu Freemason. Kumbe alitoa, Mungu akafungua nini? Baraka. Wanaanza mwambia huyu hapana, hizi pesa si za wema, ni za wema alitoa. Sasa kuna tatizo katika watu, akishakuwa angali masikini anatoa, anatoa, akibarikiwa anakata kamba. Wewe ulikuwa unatoa, haujakuwa na pesa, endelea kutoa. Walio matajiri wa sasa waagize wasijivune, watoe pesa, watende mema.
Tenti ya ngapi? Tenti mpya karibu. Lakini ilikuwa la ghorofa. Ile kanisa la ghorofa iko pale barabarani ndefu. Hii karibu na hii ingine ghorofa iko hapa. Hivyo ndio mnahitajika mtoke katika mazimu mwende katika watu. Toke katika mapepo mwende katika ulimwengu mwingine. Hamko katika ulimwengu mwingine. Hiyo ndio nakwambia. Mko katika ulimwengu wa giza, mtoke huko. Watu wa hivyo washingo mko vizuri kushinda kujenga kanisa zuri. Tembea uangalie namna wenzetu wanajenga. Kuna kwa nini nilihubiri hapa wanamasha chini, lakini niwaambia tutajenga na tumejenga. Tumejaza kanisa. Si kama ninyi mlivyo warembo, wanakuja na tumitenge twao, wanakuja na tukanga kama ndio wanavaa, lakini kanisa limejaa. Mnategemea wazungu watoke Ulaya, wazungu walikuja wakatuteka baraka wakaenda nazo. Ndio maana leo tunakuwa watumwa wa wazungu. Walikuja wakatujengea tusukari, tuchumvi, kumbe wakatubeba baraka. Sisi tunabaki duniani tukiwa masikini na wazungu walikuja wakateka baraka Afrika wakaenda nazo. Juu hatukujenga sisi, bali tujengea wakatuacha, hawakutufundisha kutoa. Ule mkutoa kwao wakabarikiwa. Mkono naitoa sio na barikiwaka. Heri kutoa. Wakaenda nazo. Leo tunabakia tunalialia. Na watu tunaanza ndaenda na mimi Ulaya, utaenda Ulaya wapi? Kaa hapo na umasikini wako. Mungu aturehemu. Tunapaswa kujua kumtolea ili tubarikiwe sisi watu wa Afrika. Twende.
Huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao,
Mkijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati unaokuja wa mbinguni,
ili wapate uzima ulio kweli kweli.
Ili mpate uzima ulio kweli kweli, mnabidi mtoe, si kuimba tu na kuomba na kwenda manyumbani. Hapana. Basi tunamaliza.
Amen.
Kuna kamwisho?
Hii imeingia habari za Timotheo. Habari za Timotheo.
Hapana, nilikuwa kwenye utoaji tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mhubiri anayemhubiri Yesu Kristo, ukishamhubiri mtu akaokoka, mfundishe kutoa. Sasa ninyi walio wahubiri, niwaambie siri. Mungu wangu, acha nishuke huko. Sasa ninyi mna tatizo moja. Mlihubiriwa, mchungaji anakuja kwako, nenda kanisani, anakuachia 100, anakuachia sukari. Ndio mlilogwa. Mchungaji hapaki kukubariki, unapaswa wewe umbariki. Kenye kinaua makanisa za Tanzania, mnazoea kubarikiwa na watumishi. Mimi nikwambie, ninyi hamko wa maskini. Sisi tuna watu wa mama. Ninyi mnashinda gengine mnaweka chini. Sisi kuna wamama wanaweka mgongoni. Unakuta ana nani yake ya kupiga mswaki, vile vimane wake, ana tuvikombe, ana hiki, anabeba barabarani. Niko mninunulie, mimi huyu, mninunulie na kitu kingine kumgongo. Niko hapa, unabeba ngapi? Nipe mswaki, nipe dawa ya meno, hivi na hivi. Akirudi nyumbani, hajafika kwake, anafika kwa mchungaji. Hodi baba. Baba, nimekuletea vocha 500 baba. Mchungaji, Mungu akubariki. Unafanya biashara gani? Naenda kutembeza barabarani. Mungu mbariki, Mungu muongezee. Hivyo ndio sisi tunaishi. Mnaona? Sisi au wachungaji wetu na hizo sadaka hawajalijali sana. Huyu naye anaenda wa mdogo wa nyanya wa nini, naye anakuja. Naye anashinda huko, anasema baba na mimi nimeshinda huko, nimebarikiwa, na mimi baba nimeleta sukari. Baba mimi nileta sabuni. Mimi kuna mama mmoja mpaka hivi mafuta yake ninayo. Nikirudi tu Kongo, anaenda na bahasha yake mgongoni. Namkuta amesha, unaenda wapi? Asa niko naenda natembeza mama Raheli, mama Raheli mtumishi wa Mungu. Atakuta iko na vitu sita. Iko na nani sita, tuseme mafuta sita. Zile mnani wa mafuta. Atanipa butatu. Ukienda mjini beba, analeta dawa nne hivi itakurudisha, si ndio mama? Nini ingine? Leta. Laweka tunamwambia unabaki hivyo. Kaniambia mimi napenda uende navyo, urudi navyo. Visiishe nungali ukoko. Usianze hangaika. Maskini huyo. Mpaka hivi na mafuta yake ninazo. Zinaishaka mwaka na wakaka niko na mwaka, niko na mafuta huyo mama. Sasa siku moja akapigwa magonjwa, jioni wanamtupia pepo, mkono nauma, shingo wanavuta hapo hapo, mtu anataka fariki. Akapata kimbia, akakuta wenzetu wanakaa, ilikuwa jioni. Akasema mama Yesu yuko wapi? Nakufa. Wakaniambia, mama Yesu ndio Mungu nisaidie. Akapona hapo hapo. Wengine yeye hana zile nguvu za kuniletea nguo. Ana nguvu za kuniletea ile mafuta nisiwe nanunua mafuta. Haoni kama ni tofauti? Yeye mwenyewe ana nguvu ya kunipa nguo, yeye hana. Yeye ni mswaki, dawa ya meno, mafuta ya kupaka mwili, yeye nyota yake. Tena atanipa vingi tu. Kwa sababu niende mwinjili nirudi nikiwa na hivyo hivyo. Mpaka dawa yake tulikuwa tunaipaka. Ndio hii niko napaka inabaki, iko niko napaka na mama hapa, iko hapo. Dawa ya huyo maskini. Sasa unakuja niambia ngo hamuna kitu. Sisi tuko hamkufundishwa. Sasa mna tabia moja, wakiwafundisha mnahama kanisa. Hautabarikiwa. Hautapata mwingine atakuingia kindani akufundishe namna ya kuleta baraka. Sisi na mabinti, mtu anakuja tu, mimi ninasoma, angalia hiki nilicho nacho. Mtoto mdogo unanivulia viatu. Mimi beba tu kiatu, uniombee Mungu juu ya shule yako, namuombea. Na mimi kile kila nikianza ona mwingine masikini nampa. Mimi niko hivi hivi mamare, mimi sina chochote, beba tu pale na maji niombee, unaomba. Sasa ninyi mko watu wa hivi, mnaendelea na makazi yenu budogo budogo, mnatazamaka tu, wanakula zaka. Zaka habali wachungaji, zaka inaenda na si mbaya. Wanaitoa wanagawa mwisho wa mwezi, inaenda huku na huku, ule unaobaki mdogo banatulia. Ukiisha mwezi tena, hii mwezi katikati ya mwezi wanakula nini? Hakuna kitu. Amen. Ule mama alikaaga hakuniambia kama amekosewa. Sasa siku moja nakuja ona anakuja mbele yangu, mama niombee. Mimi nilikuwa kwenye shida, lakini nikaenda sokoni nikakaa sina mzigo. Nikaangalia na anaenda kanachukua kwa wale wengine, ndo anaenda anatembeza barabarani, kale kenye kanaingia ndo wale na watoto, ndo na mimi anipe sabuni. Mnanielewa? Sasa anarudisha pesa wapi? Kwa wale. Hawakumpa. Akainama sokoni, akaangalia chini, akaona kakaratasi. Akaokota kale karatasi, akakunjua, akakuta mko dola 100. Dola 100 ni 200,000 na 60 wala na 50. Akasema hii pesa ni, akaanza sema, nani amepoteza? Jamani, nani mwenye hela? Anaenda kwao. Dola 100 sijui ni ya nani? Sema na mimi sijui. Dola, Mungu akafunga vile vibaka, isiseme ni yangu. Kuna mtu anaitikaka kumbe ni uongo. Nani mwenye pesa? Na wale wa kusema uongo hawakusema. Huyo anasema mimi sijui. Akaenda nyumbani akalala nayo. Asubuhi akaenda tena sokoni. Jamani, hamjaona mwenye analalamia anapoteza? Hatujaona. Mungu anaendelea kufunga vile vibaka isiseme ni yangu. Kesho yake mpaka siku tatu akaja kwangu, mama sijui nifanyeje. Hela hii nimepata, nimekuta chini. Nimekuwa na waza natoa mzigo wapi? Nikaona karatasi anakunjwa kunjwa, nikakunjua nikakuta dola 100. Sasa nikamwambia hizi ni baraka zako. Mungu ameleta mwenyewe anakupa. Mafuta unayonipa na hii mamiswaki, Mungu aweza akakuacha ukahangaika na watoto. Amen. Nikamwombea. Nilipomwombea akaenda anzisha. Hapo alikuwa na mtoto mmoja. Ana mtoto mmoja wa miaka 5. Mume anamwambia nitaoa. Siwezi nikakaa na mwanamke mwenyewe azaa. Kaja mwanangu anataka aoe. Nikasema dawa haina. Alisema hii mwezi ikipita anaoa kama sibebi mimba. Na mimi nikasema mwezi ikipita anaoa, twende mlimani. Tukapanda na yeye. Nikasema Mungu, huyu mtu anataka oa mwanamke wa pili. Huyu dada anaanza lia, kumbuka vile sabuni wake na hii mafuta yake. Sitaki mwanaume aoe. Hii mwezi abebe hii mimba, hii mwezi Mungu umrudishie. Akabeba mimba. Kuna kitu kingine, baraka inafungua mlango wa mtu. Sasa wewe hakuna chochote unachokifanya, una matatizo, hausogelei watumishi kwa njia ya sadaka, hautaendelea. Utaniambia niko nakwambia, utasema kweli mama alicho anasema kweli. Kinachofungua baraka ni kutoa. Mnashuka na makanisa hizi, makanisa za wenzetu wanani kama na wanani. Hizi kanisa zingine. Hizi kanisa zinatoa sana. Amen. Mnanielewa? Acha nikwambie katika maandiko matakatifu, Warumi 6, Warumi 16 mstari wa kwanza. Ili tuombe Mungu. Nikwambie namna watumishi walitengenezwa. Kulikuwa vitu vya kanisani na vitu vya binafsi ya watumishi. Na vilitolewa na mtu anajitolea. Si kuacha mwisho wa mwezi wana zaka. Zaka si yao. Inagawanya na kitaifa. Inasema.
Soma tusikie.
Warumi 16 mstari wake wa kwanza. Na mkabidhi kwenu Fibi, ndugu yetu, aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mumpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anaongea juu ya mwanamke anaitwa Fibi. Anasema huyo mama namtuma huko. Huyo mama na ushuhuda mzuri. Huyo mama mpokee. Chochote atakapokosa mumsaidie. Amesaidia watu wengi na mimi Paulo ameniweka. Pigia Yesu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Amesaidia watu wengi na mimi Paulo. Watumishi wanawake wanaowategemeza. Kama ulipewa hiyo mzigo usiache. Usimwambie, usiseme tu zaka zipo. Tukienda kwenye kitabu cha Wafilipi 4 mstari wake wa 3, soma Wafilipi 4 mstari wa 3. Biblia inasemaje?
Wafilipi 4 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami, na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
Ndio. Amen. Paulo tena anasema nataka mimi niko kifungoni huko, lakini kuna wamama walinibeba. Nataka wasaidie ambao majina yao yanaandikwa katika kitabu cha uzima. Hawa mama walishindania injili yangu. Nikienda ubiri wanagusa wananipa naenda ubiri. Hakuna kitu kinaweza kikaenda bila pesa. Hakuna injili inaweza kaenda nafasi yoyote bila pesa. Mimi nilifika hapa, sikufika na miguu, ni pesa. Nimelipa gari inanifikisha hapa. Kila kitu kina gharama. Ndio maana unaona kitaifa kinalomba pesa, pesa za kufanya hivi, mulete huku tugawane, bako vizuri. Tunapoongelea makuhani walikula wenyewe, niliwaambia makuhani, kuhani nani Haruni walimteua katikati ya wengine. Ni kundi la Waisraeli, watu walikuwa wanakusanyika pamoja tu. Haikukuwa kanisa. Wale wote wanaleta wapi? Kwa Haruni. Haruni naye anakondola vile vitondolo vyote, mafigo na vingine, anampa Mungu. Naye anabaki na vingine. Ndio hawa nao wanaofanya. Kanisa zetu ni kanisa za misingi mizuri, si kanisa la mtu binafsi. Acha nimalize na hili. Nikwambie siri. Watu wanasema kwa nini wanabagua watu wa zaka ndio wanaombewa? Watu wana zaka, zaka ni kitu maalum kwa Mungu. Mnanielewa? Zaka ni kitu maalum. Wachungaji msifanye upendeleo. Walioleta zaka zao muombee jinsi walivyo. Na wasadaka muombee jinsi walivyo. Mtaniuliza kwa nini Mama Rachel umesema hivi? Acha niwaambie siri, hamuelewi tu. Msipendeze hao wanadamu kuliko kumpendeza Mungu wenu. Ombeeni watu wa zaka kivyao. Mnajua namna nasema hivyo? Mnanielewa? Hamjanielewa. Mnielewe vizuri. Dada, una 100, una 1000 hapa? Dada, mimi naenda kanisani, nataka unipe sadaka nikatoe. Unayo? Basi Mungu akubariki, ndatoa hii kanisani. Hii hapa ni sadaka. Mimi ndio nimetoa ama huyu ndio ametoa? Sasa wakusimamisha kuombea pamoja na mwenyewe analeta zaka. Tuende vizuri. Wengi mko watakatifu wazuri sana. Tena mko watu wananielewaka vizuri. Hii sadaka nimeigharamia. Nimehangaikia. Hapo mnipe masikio. Sasa wewe ukienda ukafanya biashara, sawa, nipe uko na 10,000. Uko na 5,000. Twende sasa, nipe hiyo 5,000. Wewe ukaenda, wewe umezunguka kwa hii jua, unanielewa? Una nyanya huko ama kuna biashara unafanya, unahangaika, unahangaika na jua yote. Wiki unabahatisha unapata 50. Mnanielewa kumbe?
Kumeingia 5,000. 5,000 yangu kwa hii 50 nabebea Mungu 5,000. Kwa sababu hii 50 nimeongeza kwa ile 50 imekuwa laki. Ilikuwa laki, laki na ngapi? 65. Sasa Mungu nabeba hii. Nikibeba tena hizi nihangaike nazo, unibariki. Ndio analeta wapi? Zaka hapo. Si unaona kama kuna maombi tofauti? Hivi mlishanielewa? Nauliza swali, kuna mtu hajaelewa atie mkono juu? Ninyi wote mmeelewa? Si mnaona kama kuna utofauti? Sasa yeye sasa mchungaji anataka kwa maombi maalum ili mtu aende hangaike tena huyu mtu, Mungu amuongezee tena kwa kile kenye kiliongezeka. Mungu tena aongeze. Sadaka ni kitu tofauti. Sadaka naweza nikakuomba. Sadaka naweza nikaomba hata mpagani akanipa sadaka nikaenda nayo kanisani. Mnanielewa? Sadaka naweza nikachukua hata kwenye chakula changu, nimefanya kazi, sadaka yangu hii. Nimeenda sokoni nikanunua, ukabaki ule mdogo, nimenunua mboga, chakula, hii sadaka ya Jumapili. Na maana inakuwa ni kitu tu nimesaza, kimebaki tu. Nikipelekea nani? Mungu. Lakini zaka ni kitu tofauti. Mnanielewa sasa? Ndio maana wanapoita watu muombee watu wa mazaka, usinungunike, nenda na utafute zaka. Zaka haiko aseme eti niwe na nyingi. Ulihangaika ukapata 10,000. Hii ngapi? Leta hiyo dada, leta nitakusumbua. Hii 1,000 hii tumehangaika, tulikuwa na 50, unahangaika biashara yako unapata 60. Mwale 60 kumeingia 10,000. Hivi inaeleweka? Mwa ile 10,000 njoo kanisani Jumapili na hii 1,000, simama hapa. Mnanielewa kanisa la Bwana? Hivi ninawakwaza? Niko vizuri na nyinyi? Simama hapa na hii 1,000 yako unaweka kwenye bahasha yako. Bana kuombea, na huko nasema moyoni ile 10,000 imeingia. Nikienda tena Bwana, ingie tena ingine 10, nianze kupanda iwe 70, nisaidie Baba. Anamaliza kuomba, hata kujua wanakuta 1,000 utaweka mzingine sadaka zako. Hiyo ndio kazi ya zaka. Kuna dada mmoja yuko hapa Mwanza, ananiambia hivi, mama, mimi wakinipa 1,000 kila siku kanisani naletaka 100. Ni maskini sana. Na nilifanya mchango kule, ametoa laki. Mtu mwenyewe anakaa tu hivi na kamkono hivi, anaenda alitoza mwaka mzima. Hatokaki nje. Anakuja kanisani wameshikilia hivi. Lakini kashangaa mama anasema natoa 100,000 kwenye ujenzi. Nikamwambia utatoa wapi? Kaniambia yule mtu anayekuja ananiambia mama chukua hii nani. Na kuwaka nachukua wakinipa 1,000 ni nani, na mimi nasema kila siku ya Jumapili nitakuwa natoa zaka. Natoaka 100 napeleka na mimi nasimama pale. 100 nasimama hapa. 100 yako simama hapa. Amen. Si mmenielewa? Mungu awabariki sana. Na Mungu abariki neno la Mungu. Amina. Tunataka tuombe Mungu. Tunataka tuombe Mungu. Tunaendelesha sadaka ya ujenzi. Mimi kwa akili yangu nilikuwa nawaza hata mwezi wa 5 waanze msingi. Nilikuwa nawaza mwezi wa ngapi? Wa 5 waanze nini? Mungu aone msingi, atupe pesa. Sijui mzee wa kanisa, sijui unasemaje. Nilikuwa napenda mwezi wa 5 waanze msingi.
Inawezekana.
Tuanze leta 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 ili tutafute baraka. Tujenge kanisa la kumbukumbu. Ukipata shida ambia Mungu kumbuka. Kumbuka pale baba, si mzungu ni mimi na mimi nimetoa. Nataka ufanye kitu kenye utakuwa unamwambia Mungu, nasema kweli ndio. Hata mtu angefariki sitamwacha. Na tukaambia watu hivi, ukitaka kuandikisha, andikisha sadaka maalum ya ujenzi yenye itagusa mbingu. Amen. Andikisha sadaka maalum itagusa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna bidii, tufanye vizuri na Mungu atatubariki tu. Kama kuna mtu mwenye Niliwahurumiaka sana nyinyi. Niliona mama mwenyewe toa 100,000 na mume wake hana chochote, na yeye mume akatoa wengine 100,000. Nikaona ninyi namna mlivyo na pesa hapa marembo warembo hivi, mnaanza niletea elfu nani emu, mkaanza niletea 20, 10,000. Kasema kweli hao watu wanajielewa kweli, Bunda naelewa, Bunda naelewa tunachokifanya Bunda. Mwezi wa pili mpaka mwezi wa ngapi? Mpaka mwezi wa 9 ulete 20, ulete 10,000. Dada mmoja alisema 10,000 nikamuelewa. Dada mmoja yuko huko, yeye nilimuelewa. Pana wewe mama, hapana, tafuta vizuri. Mungu atusamehe. Kama ukitaka kuandikisha, njoo uandikishe jina lako, sadaka yako ya ujenzi. Makaratasi ziko hapo, ukisimama watakuandika sadaka ya ujenzi. Mtu mwenye anajua vizuri. Sisi tulianza kanisa, nataka tena niwarudishe kidogo, niongee kidogo tu nielewe. Sisi tulianzisha kanisa, mzee wa kanisa, sisi tulianzisha kanisa. Tuna wazee wa kanisa matajiri wako kama wawili. Tuna washemasi wako kama wangapi? Wana biashara ndogo ndogo. Tuna wengine wanafungua maduka zao madogo ndogo. Tuna wengine kama sisi, tuna wengine kama wamama wenye maduka madogo madogo, wenye nyama. Unajua walitufanya je kuanzisha kanisa yenyewe tulijenga la ghorofa kwenye mlima. Bale wazee walituita kwanza, bakaita kwanza benye hela, bakaita watu 10. Bakasema tutaanzisha kanisa bila kuongea. Watu 10 tunakaa hapa. Banajuana. Wewe najua unafanya biashara. Wewe najua unapata pesa ngapi? Tuanzie hapa. Hivi tuko watu 10. Tuhakikishe leo tunapata kwanza dola 10,000. Hakikisha kwanza kila anayegusa pesa. Elfu nani? Dola nani? Dola 1,000, 1,000. Dola 1,000 hapa tuseme inaweza kuwa milioni mbili, milioni mbili. Wakamaliza uchawi. Wakasema tuite wale wanaofanya biashara nyingine, bakaitwa. Balipoitwa tukaitwa ndani. Tukajikuta tuko watu ngapi? Tuko watu 20. Wakatuuliza, sasa tunaanza, hatujaenda kanisani, tungali wenyewe kwa wenyewe. Bangali natafuta wenye hela wadogo wadogo wenye hela wanajulikana kanisani. Sasa unaonaje? Tunapata leo ingine 10,000. Sisi tuliona washindi tukawauliza, ninyi matajiri, kwa nini mlileta 10,000 tu wakati mlianzisha? Kwa nini hamkuanzisha ninyi muanzie 10,000? Kama hivi tungekuta basi 20,000. Tungekuta dola 20,000. Kwa nini mlifanya hivi? Tukawabania na sisi wale matajiri. Ninyi ndio wa kubeba kanisa. Wakasema ndio, ni kweli mnachokiongea. Lakini hapa tuanzishe sasa, tueneza watu. Tukapiga pamoja na sisi sasa tukapata dola 20. Bakaendea wale wengine. Wale wengine nao wakafanya vile, tukaongezeka. Ndio tukaenda, ndio wakaenda wapi wao sasa? Kanisani. Hivi mnanielewa? Hivyo ndio tutajenga hii kanisa, si mzaha. Mjikusanye wenye hela, mkae kikao. Namaliza. Tusimame tuombe Mungu msamaha. Tunaongea lakini hatuombaki msamaha. Ngoja tumalize tuombee watu msamaha. Nataka askofu yuko hapa akuombee msamaha kwa sababu ya zaka unaigairi, kwa sababu ya na wale wenyewe Mungu alisema walimaji wote mtasogelea hapo waombe msamaha ili muanze vizuri, ili Mungu alete mvua. Mungu waombe msamaha. Na wale wa zaka na wale wengine wenyewe wako na mang'ombe, eo wanatoka kuleta sadaka ya ng'ombe. Karibuni hapo msimame wawaombee msamaha. Askofu karibu. Karibuni huku mbele mpige hatua muombewe msamaha wenyewe mnaolima, Mungu alete msamaha. Na wale wengine wenye wanagairi zaka hali ni ndogo, na wale wengine waeneza walete kamili. Unaona ilikuwa 20,000, ukaona una njaa, acha nichukue, waeneza zaka kamili kwa Bwana. Wewe ni mwizi. Sogelea waombee, sogea hapa.
Naomba kila mmoja kwa kadri ulivyosikia ujumbe wa siku ya leo, wewe ni shahidi juu ya uchumi wako, fedha, kazi ya mikono yako unayofanya, kila kitu ambacho kinapita mikononi mwako, wewe ni shahidi. Je, umekuwa mwaminifu katika eneo hilo? Na Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo ni wajibu wetu kufanya utumishi huu Kwa ajili ya vitu vinavyopita mikononi mwetu, namna gani tunavyoweza tukawajibika kwa ajili ya utumishi huu. Na tunaposema sasa tunawaza swala la kuanza ujenzi, elewa hiyo sasa ni fedha tunahitaji. Lakini sasa namna gani ambavyo Mungu atakwenda kutusaidia kwa wakarimu na kwa ajili ya utumishi huo kufanya. Wewe ni shahidi juu ya uchumi wako, ni shahidi. Unajua, naomba basi nifuate kwa maneno haya mafupi na baadaye niende niombe Mungu. Sema, Bwana Yesu, nimefundishwa neno lako, nami nimetambua kuna maeneo nimekosea, kuna maeneo sijafanya sahihi, kuna maeneo nimekukosea Mungu, kwa kadiri ya neno lako nimekukosea. Bwana, naomba rehema, unirehemu, unisamehe, nipe moyo sasa wa ukarimu kutenda sawasawa na neno lako katika jina la Yesu. Asante Yesu, tangu sasa nachukua hatua mpya kuja kwako kutenda sawasawa na ahadi ya neno lako katika jina la Yesu. Fumba macho yako niende kuomba. Mungu wetu uliye mwema na mwaminifu, siku zote wewe ni mwalimu, unatufundisha ili tuweze kupata faida. Hatuhitaji tukakosea. Siku moja vitu hivi vilivyopita mikononi mwetu tutaviacha, maana vitu vyote ni mali yako. Unatupatia vitu hivi ni kwa ajili ya utukufu wako. Tunapomiliki mali, ng'ombe, mbuzi, fedha, hizo zote ni mali yako unatupa, lakini unahitaji tuvitumie kwa ajili ya utukufu wako. Inapohitajika kazi ya utumishi, tuwe tayari kufanya hivyo. Baba, mioyo yetu sasa, tangu sasa, iwe na ukarimu kufanya, iwe tayari kufanya. Adui tunakataa kwamba adui tunamkatalia anayetusemesha kwamba tuna mali duniani, lakini vitu vyote tunavipata ni kwa ajili ya utukufu wako. Mungu, tusaidie Bwana mchana wa leo, twahitaji kufanya, maana tuko kwa ajili ya utumishi kwenye nyumba yako. Umetuita ili tukutumikie, Mungu wetu mwema. Umetufundisha leo Jehova namna ya utumishi kwenye madhabahu hii, tutakavyohitaji kutumika, vitu vyote vinavyopita mikononi mwetu tunapofanya kazi ni afya unatupa ni wewe. Wakati mwingine tunamaliza hata mwaka mzima hatujaenda kutibiwa mahospitali, ni neema ya ajabu sana. Lakini Mungu unapotupa afya hiyo, tunakupa nini Mungu? Ina maana vitu vinapopita mikononi mwetu na ikihitajika utumishi, tuko tayari kufanya. Sasa utusaidie kuwa na moyo wa kuchangamka. Mara nyingi adui wanatusemesha, hii ni mali yangu, hii ni mali yangu. Yule aliyekuwa anamiliki tajiri yule alipokuja kwako alianza kuhuzunika kwa ajili ya mali ambayo alikuwa akimiliki. Lakini sisi tuanze kutambua ya kwamba mali zinapopita mikononi mwetu ni Bwana unatupa, na tuko tayari kufanya utumishi huu kwenye madhabahu yako. Uinuliwe Mungu mwema, kwa kuwa Bwana utaendelea kutuhudumia na kutusaidia na kutupa moyo wa ukarimu na kutenda sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Mungu akubariki. Na niseme jambo moja kwamba Biblia inasema iweni watendaji wa neno. Biblia inasema hivi, iweni watendaji. Tukiwa wasikiaji tu tukaacha, neno hilo litabaki likiwa hivyo hivyo, wala halitafanya kazi kwako. Utasikia baraka na shuhuda nyingi nyingi kubwa kwa watu wengine, lakini kwako haitatokea. Unapoingia kulitendea neno kazi, neno ndiye Mungu mwenyewe, maana yuko kwenye neno hilo ili alipate kulitimiza. Amina wapendwa. Kuna neno. Wageni waliokuja